Naitwa Felix John, mimi ni meneja uhamasishaji uwekezaji wa ndani kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Tunashiriki katika mkutano huu wa Energy Summit kwa lengo la kutoa elimu kwa hadhira ya washiriki wanaotembelea banda letu. Lakini pia tunashiriki kwa ajili ya kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo katika nchi yetu katika sekta zote za uchumi ikiwemo masuala ya ama sekta ya nishati. Tuko hapa kama ambavyo mnafahamu kwamba mkutano huu unavutia sio tu wa Tanzania lakini pia maraisi wa nchi mbalimbali kutoka barani Afrika ambao wamekuja na delegates kutoka katika nchi zao, wakiwemo wadau wa sekta binafsi katika sekta hii ya nishati. Tuna take advantage ya uwepo wa mkutano huu kuweza kutoa hiyo elimu kama ambavyo tayari nimekwisha sema, lakini pia kuwahamasisha delegates hususan wa private sector kuweza kuwekeza katika nchi yetu katika sekta mbalimbali ikiwemo hii ya nishati. Kama kuna swali ya kuongea na delegates wengi zaidi ya 30 ambao wamepata fursa ya kutembelea banda letu, na kati yao walio wengi wame express interest ya kuwekeza katika sekta mbalimbali kama ambavyo nimesema. Watatu wameonyesha interest ya kuwekeza katika kilimo, lakini pia wawili wameonyesha interest ya kuwekeza katika sekta ya viwanda, yani manufacturing. Kwa hiyo ni jukumu letu kuendelea kuwafuatilia ili kuweza ku seal the deal, kuweza kuwawezesha kuweza kufikia azma yao ya kuwekeza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mazingira ya biashara na uwekezaji yameboreshwa kwa kiwango kikubwa. Nyote mnafahamu kwamba hapo awali tulikuwa tunatumia sheria namba 26 ya mwaka 1997 ambayo imeboreshwa kwa kiwango kikubwa, na sasa tunatumia sheria ya uwekezaji namba 10 ya mwaka 2022, sheria sura namba 38, ambapo vivutio vya uwekezaji tunavyovitoa vile vya kikodi na visivyo vya kikodi vimeboreshwa kwa kiwango kikubwa. Kama mnavyofahamu kwamba kwa rasilimali za mtaji, yani capital goods, zinapata msamaha wa kodi kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania, of course kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA. Lakini si hivyo tu, tunatoa pia vivutio visivyokuwa vya kikodi ambazo ni huduma mbalimbali ambazo mwekezaji anazipata kupitia kituo. Na kama mnavyofahamu kwamba tayari katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania tumeanzisha kituo cha huduma kwa wawekezaji mahala pamoja, ambapo taasisi zote zinazohusika katika mnyororo wa thamani, mnyororo wa huduma kwa wawekezaji zipo mahala pamoja ili kupunguza muda na kuleta ufanisi katika kuwahudumia wawekezaji na hatimaye waweze kutekeleza miradi yao kwa ufanisi na kwa wakati, na taifa liweze kunufaika na manufaa yaliyonuiwa kuletwa na dhana nzima ya uwekezaji.